Fursa hii kuwakaribisha wananchi katika banda la EWURA, kwani EWURA tumeshiriki katika maonyesho ya 47 ya biashara ya kimataifa ya Sabasaba. Tupo katika banda la Karume namba 167 na 168. Katika maonyesho ya mwaka huu EWURA tumejipanga vizuri kumpatia Mtanzania elimu juu ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Tunaposema nishati, tunatoa elimu juu ya sekta ya umeme, sekta ya petroli pamoja na gesi asilia, pamoja na maji na usafi wa mazingira. Hivyo mwananchi atakayefika katika banda letu, kwanza tukianza na sekta ya mafuta ya petroli, atapata elimu ya jinsi ya kuomba leseni ya kuanzisha kituo cha mafuta, kiwe cha mjini au cha kijijini. Vile vile katika sekta ya umeme tunawakaribisha mafundi umeme wote ambao hawana leseni au wanataka kuwasilisha maombi yao ya leseni EWURA. Tuko na mtaalamu wetu hapa, mhandisi wa umeme na mtaalamu wa mifumo. Hivyo akifika katika banda letu anaweza pia kufanya maombi yake ya leseni ya ufundi umeme EWURA. Ikumbuke kwamba ni kinyume cha sheria kufanya kazi za ufundi umeme bila kuwa na leseni kutoka EWURA. Vile vile katika sekta ya maji tunaendelea kutoa elimu ya namna ya matumizi sahihi ya maji. Vile vile tunapokea malalamiko katika sekta ya maji, wengi ambao mpaka wamefika mpaka leo hii wanatuletea malalamiko kwamba mamlaka za maji zinazohudumia aidha zinawabambikizia bili au maji yanakuwa hayatoki kwa wakati. Hivyo ukifika katika banda letu la EWURA tutakuelekeza namna ya kuwasilisha malalamiko kama hayo EWURA. Kumbuka, ukipata shida katika sekta ya maji, maji machafu, umebambikiwa bili, kwanza unapaswa uwasiliane na mtoa huduma wako. Na ukiona mtoa huduma hajakuhudumia, hujaridhika na utatuzi wa tatizo lake, unakuja EWURA na utaratibu upo. Hata kwa ambaye unanitazama sasa hivi unaweza ukaingia pia katika website yetu ya www.ewura.go.tz. Kuna mfumo unaitwa LOIS au LOIS. Ukiingia pale unajisajili, unawasilisha malalamiko yako. Au ukiona hiyo njia imekushinda, fika katika banda letu la EWURA katika maonyesho haya ya Sabasaba. Vile vile kuna fursa mbalimbali ambazo EWURA inazisimamia, na ukifika katika banda letu tutakuelekeza namna basi ya kuzikamata hizo fursa, fursa za uwekezaji na fursa za biashara. Kuna EWURA kwa mujibu wa sheria ya petroli ya mwaka 2015 tumepewa mamlaka ya kutengeneza kanzidata au database ya watoa huduma wenye uwezo wa kutoa huduma katika miradi ya petroli na gesi nchini. Kwa mfano, mradi unaoendelea sasa hivi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki kutoka Uganda mpaka Tanga. Sheria inataka watoa huduma wanaotoa huduma katika lile bomba wawe ni Watanzania wazawa, makampuni ya wazawa. Inawezekana una kampuni yako inatoa huduma na unajua kabisa unaweza kutoa huduma, lakini hujui unaanzia wapi. Nikwambia unaweza ukajisajili katika kanzidata ya EWURA bure kabisa. Nikutajie tu mfano wa makampuni ambayo unaweza ukasajili. Inawezekana kampuni yako inafanya biashara ya kuuza vifaa vya stationery, inawezekana unapika chakula kama catering, inawezekana unafanya biashara za bima, una biashara za ulinzi, usafi, unafanya ukandarasi, shughuli zote, kwa sababu miradi ile ina wafanyakazi wengi na inahitaji huduma nyingi. Inawezekana una kampuni yako ya garage, unafanya welding, unachomelea, namaanisha unaweza kujisajili katika kanzidata. Unachotakiwa kufanya ni kuingia katika website yetu ya www.ewura.go.tz. Kuna mfumo unaitwa Common Qualification System. Ukiingia pale utajisajili na vile vile utaona ni nini basi unahitajika kuwa nacho ili uweze kujisajili. Na pia ukifika katika maonyesho haya ya Sabasaba, tupo kwa ajili yako, tutakusaidia, utaweza kujisajili. Ingia katika website yetu, angalia vitu vinavyotakiwa, njoo katika banda letu la EWURA tukusaidie kujisajili. Nikwambia kujisajili ni bure, na ukishaingia katika ile database unakamata fursa. Zikitangazwa tenda mbalimbali, wanahitajika labda mtu wa kutoa huduma ya chakula, wewe umejisajili, unafanya application, unafanya maombi, unaweza ukapata tenda ukaweza kupeleka chakula. Watanzania tunaweza na makampuni tunayo, na serikali inatuwezesha ili tuweze basi kutoa huduma, tuweze kunufaika na miradi ambayo inaendelea. Katika sekta ya petroli, EWURA tunapanga bei ya mafuta kila Jumatano ya kwanza ya mwezi. Ukitaka kujua bei ya mafuta katika eneo lako ni rahisi na ni bure kwa kutumia simu yako ya kiganjani. Unabonyeza nyota 152 nyota 00 reli.
Utaenda namba 4, utaangalia nishati, alafu utachagua herufi ya mkoa uliopo, utaenda wilaya. Utapokea message ambayo itarudi katika simu yako, itakwambia bei ya mafuta ya petroli katika eneo lililopo ni shilingi ngapi, bei ya mafuta ya diesel katika eneo lililopo ni shilingi ngapi, na bei ya mafuta ya taa katika eneo lililopo ni shilingi ngapi. Na tunafanya hivi ili kuhakikisha yule mfanyabiashara anayekuuzia wewe nishati hii ya mafuta hazidishi hata shilingi 10 katika ile bei ambayo EWURA tumeipanga. EWURA tuna kauli mbiu inakwambia udhibiti wa haki kwa matokeo chanya. Nikukumbushe menyu ya kuangalia bei ya mafuta katika simu yako ya mkononi ni nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Ukiwa na maswali, ukiwa na maoni, pia unaweza ukatupigia kwa namba yetu ya bure ina 0800110030. Namba yetu ya bure ni 0800110030. Unaweza ukatupigia saa 2 mpaka saa 10 jioni, siku za kazi, Jumatatu mpaka Ijumaa. Karibuni sana katika banda letu la EWURA.